Majina yangu naitwa Faustin Martina, ndio mkurugenzi wa chuo cha Meru Driving School ambacho kiko hapa Arusha mjini, na kimsingi chuo hiki kinatoa mafunzo ya udereva kwa ngazi ya basic, kwa maana ya udereva wa awali unaohusisha madaraja A, B na D. Leo tumekuwa na mahafali ya sita ambayo yanahusisha waendesha magari madogo na pia na wachache wamekuwepo waendesha pikipiki ambao pia na wao wamegraduate leo, tumewatunukia vyeti na baada ya hapo wataanza mchakato wa kwenda kufuatilia leseni za udereva kwa utaratibu ulio rafiki kabisa uliowekwa na serikali yetu chini ya Jeshi la Polisi Tanzania. Kimsingi mimi nipende kuishukuru serikali, nipende kuishukuru Jeshi la Polisi kwa namna tumepata ushirikiano mkubwa katika kuendesha kozi hizi za udereva ili kuhakikisha tunakuwa na madereva bora. Na kama utakumbuka, mkakati ni mmoja tu, kuhakikisha kwamba tunakuwa dereva bora ili kuepusha ajali za barabarani. Ajali zinaua, ajali zinaacha majonzi makubwa kwenye familia, lakini kama tukipata madereva bora, basi moja kwa moja tutakuwa tunakizi malengo ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanakimbia katika uchumi, wanakimbia katika majukumu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa bora. Kwa hiyo tumewaelekeza madereva wetu waweze kuzingatia yale ambayo wamefundishwa darasani, lakini pia tumewakumbusha kwenda kutii sheria bila shuruti, kwenda kuwa na mahusiano mazuri na wasimamizi wa sheria. Of course hii itafanya safari zao kuwa salama, kwa sababu unaposafiri na mtu umekwazana naye, umekutana na polisi njiani, mmekwazana, huwezi kufika salama pia. Kwa pia tumewashauri wawe na lugha nzuri wanapokutana na wasimamizi wa sheria. Mwisho pia tumewaomba kuwa mabalozi wetu wazuri huko barabarani ili waweze kutangaza chuo chetu kwa kutenda kwa usahihi. Hatuhitaji zawadi zao, isipokuwa tunahitaji matendo mazuri barabarani. Hii itafanya kuonekana kwamba kweli chuo cha Meru kina malengo mazuri ya kuwasaidia wananchi. Lakini leo hii unakuta mwananchi amegongwa, kagongwa na nani? Na dereva. Kuangalia dereva kasoma wapi? Meru. Hayo sio malengo yetu. Lakini mwisho pia tumewaambia kuna fursa. Udereva ni taaluma. Tumewaambia udereva sio tu sehemu ya kwamba unajiburudisha gari lako, lakini mtu akimaanisha udereva ni taaluma, anaweza leo yuko na basic lakini kesho akaendesha magari mengine. Kwa hiyo ninashukuru sana, tunawakaribisha waamini katika chuo chetu cha Meru. Asante sana.
Novatus Elias Mrisha, natokea Moshono. Nashukuru kwa leo tulikuwa kwenye mafunzo ya kujifunza kwa vitendo katika chuo cha Meru Driving School, na leo ni mahafali ya kuhitimu mafunzo hayo. Ninashukuru kwamba nimenufaika pamoja na kujifunza. Nimejifunza mambo mengi, sheria za usalama barabarani, kutii sheria bila shuruti. Kwa ujumla, chuo cha Meru Driving School ni chuo kizuri ambacho walimu wake wanajali wanafunzi, wanaweza kuelekeza kwa vitendo vizuri na kwa utaratibu. Ninawashauri pia madereva wengine, ili kuweza kuwa dereva mzuri, hakika upite kwenye chuo cha udereva, ujifunze mafunzo ya udereva ili unapoikuwa barabarani unakuwa na uhakika kwamba wewe ni dereva ambaye umepitia mafunzo. Tuepuke kujifunza uchochoroni ili kuweza kuepuka ajali za barabarani ambazo huwa zinasababishwa na kutokuwa na mafunzo ya sheria za usalama wa barabarani. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ambayo unataka kuwa madereva au kuingia barabarani, hakikisha ili kuepuka na ajali za barabarani, hakikisha unajiunga na chuo cha udereva. Lakini pia ningewashauri kwamba chuo cha udereva cha Meru Driving School ni chuo kizuri. Kiukweli tumepata mafunzo mazuri ya kutosha hadi leo hii tunahitimu na kupokea vyeti. Kweli tunakubali kwamba tumeiva na tuko vizuri. Kwa hiyo karibuni sana.
Kwa majina naitwa Digna Andrea Munuo. Napenda kukaribisha watu katika driving school ambayo ni Meru Driving School ambayo inawezesha watu wengi kujua udereva, hasa wamama wa nyumbani, wengine wamama wale ambao hawana hata magari Watu ambao hawana hata magari wanaruhusiwa pia kuja kwenye kichuo kizuri cha Meru Driving. Wamama pia nawahamasisha wamama wengi, msiogope hata kama hauna gari ya kuendesha, usiogope kuja kwenye kichuo, ni chuo kizuri sana. Mimi nimekuja mahali hapa pia nimepata mafunzo mazuri sana, na nilikuwa sijui kwa kweli namna ya kuendesha gari, ila nashukuru kituo cha Meru Driving kwa jinsi ambavyo wameweza kutufundisha. Kwanza mahali hapa, yani walimu wa mahali hapa, walimu wanaotufundisha driving ni walimu ambao ni wapole na wanyenyekevu. Kwa kweli Mungu amewapa hekima na maarifa ndani yao. Kuna changamoto nyingi tu ambazo zinakuwa ziko barabarani. Unakuta labda yani kama wanafunzi sisi tumetoka majumbani, yako mambo mengi kama wamama, mambo ya nyumbani, majukumu ya nyumbani, labda mikwaruzo ya hapa na pale ya kifamilia, lakini walimu wetu wanajitahidi kutuvumilia sana. Unakuta mwalimu anakuambia washa indiketa ya kulia, wewe unawasha ya kushoto. Mwalimu anakuvumilia tu hivyo hivyo.